Watu wengi wanaitazamia ndoa ndio kama malengo yao ya msingi katika mahusiano. Kama unanipenda kweli, nioe. Yaani ukinioa ndo nitaamini unanipenda. Kitu wasichokijua ni kwamba baada ya ndoa kuna maisha kama haya tunaoishi hivi sasa. Kwa kitu pekee cha kutazama, usitazame niolewe ndo napendwa, bali tazama mnaishi vipi? Je, kuna upendo? Kuna furaha? Kuna amani? Anza kutazama mambo hayo kuanzia sasa, kwa sababu baada ya kile kiapo cha ndoa, haya ndio maisha mtakayokuja kuishi tena. Kwa kama sasa hivi hakuna furaha baada ya ndoa, maisha yatakuwa haya, hamna furaha. Kama sasa hivi kuna migogoro baada ya ndoa, mtarudi katika hii migogoro. Kama sasa hivi hakuna amani baada ya ndoa, mtarudi kukosa amani. Kwa hiyo kipaumbele chako kisiwe ndoa ndio uone unapendwa, bali maisha mnayoishi sasa ndio ya kuaminishe kama unapendwa. Kwa anza kubadili mitazamo yako. Ndoa ni kama kiapo tu, lakini baada ya hicho kiapo tunarudi katika maisha haya tunayoishi sasa. Kwa hiyo anza kutazama maisha mnayoishi hivi sasa, ni ya utulivu, ni ya furaha, ni ya amani, kisha ndoa ifate. Hata watu wanaojenga nyumba wanaenda kutazama kiwanja, panafaa kwa kujengwa hapa? Then akisema yes, kiwanja kinafaa, then watu wananunua, wanajenga nyumba yao. Kwa wewe anza kutazama haya maisha tunaoishi sasa, kweli yana utulivu, upendo, amani, furaha? Ukijihakikishia hayo, then nenda kwenye ndoa. Kwa hiyo yale malengo ya kusema nioe nioe ama niolewe niolewe niolewe, hebu tuweke kwanza pembeni kidogo, alafu tuanze kutazama upendo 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 upendo. Kwa sababu lengo sio kuolewa, lengo ni kuwa na furaha, kuwa na familia, kuwa na amani, kuwa na utulivu. Hilo ndio lengo. Kama utaolewa na hivi vitu havipo, hiyo hamna haja ya hiyo ndoa. Hebu basi msilie leo, si mna mapete mshavishwa, acheni kulia, si mshaolewa na mlitaka ndoa, tulieni. Kwa nini mnataka kutoka katika ndoa? Kwa nini mnataka talaka? Kwa sababu mmekosa furaha. Sasa anza kuitazama hiyo furaha, then kama ipo ingia katika ndoa. Kwa sababu ndoa ni kifungo, ndoa ni kiapo. Ndio maana leo kuna watu wanateseka katika ndoa lakini kuachwa hawaachwi. Yaani unateswa na kuachwa uachwi. Utahangaika kudai talaka yako upewi. Kwa hiyo kabla hujaingia katika hicho kifungo na hayo maagano, jihakikishie usalama wako, usalama wa moyo wako, usalama wa furaha yako, usalama wa amani yako, usalama wa utulivu wako. Then ndio uingie katika maagano.